Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya darasa zetu leo nimekuja kukuletea faida ambayo inapatikana katika Suratul Zilzala. Sura hii ni sura nzuri sana, mimi mwenyewe binafsi napenda kuitumia katika mambo yangu, na alhamdulillah mambo yangu yanaenda vizuri kupitia Qur'an al-Karim. Hii Suratul Zilzala anasema qala alayhi salatu wassalam, man akthara min qira'atiha fi salatihi fataha Allahu lahu min kunuzil ardi wa amina mimman yakhafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno yake, anasema man akthara, anasema mtu atakayekithirisha min qira'atiha, kuisoma hii idha zulzilatil ardhu zilzala, ukikithirisha kuisoma fi salati, katika swala yake, basi fataha Allahu lahu min kunuzil ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia riski katika kunuzi. Kunuzi ni katika akiba katika mgongo wa ardhi. Lakini pia waamina mimman yakhafu, na Allah atakupa amani na yale mambo yote ambayo una hofu nayo. Suratul Zilzala hii ukiwa unakithirisha kuisoma mara kwa mara, basi Allah atakufungulia milango wa kunuzi, milango wa baraka na milango wa benki katika ungo wa ardhi. Maanake riziki zako zitafunguka. Hakikisha kila siku unaposwali ndani ya swala yako, basi usikose kuisoma sura hii japo raka ya kwanza au raka ya pili. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma idha zulzilatil ardhu zilzala ndani ya swala yako ukawa unapenda sana kuisoma sura hii, basi Allah atakufungulia riziki katika huu mgongo wa ardhi. Pendelea sana kusoma sura hii. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tumwombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.